Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
To us. Leo Mungu ameniambia nisiongee na wale ambao wameenda kanisa la Redeemed. Nisiongee na wale wameenda Deliverance. Niongee na wale Mungu ameleta new life siku ya leo. Na kichwa cha ujumbe wangu leo ni kwamba haitoshi. Just like that. Haitoshi. It is not enough. Na siku ya leo kuna watu wengi ambao wanapitia maisha ambayo iko na changamoto nyingi, na haswa katika eneo la kimapato. Na kwa hivyo ndio neno ambayo nimetaja haitoshi inaweza kuwa common kwa watu wengi. Unakuta mara nyingi unga haitoshi. Bwana asifiwe sana. Sukari haitoshi. Pesa ya kujimudu katika maisha haitoshi. Rent niko nayo lakini haitoshi. So hilo neno haitoshi inaweza kuwa inajirudia sana katika maisha ya wengi. Na sio mara ya kwanza watu kujikuta katika hali ambayo wako na kile ambacho wako nacho lakini hakitoshi. Hata kwa Biblia tuko na visa nyingi sana ambapo kulikuwa na hali ambayo watu hawakuwa na vya kutosha. Na kwa hivyo tukiangalia tunaweza kujifundisha mambo kadhaa. Hawa ambao walikuwa na vitu ambavyo havitoshi walifanyaje? Mungu alikabiliana na hali zao namna gani? Na kwa hivyo naamini siku ya leo tukienda kumalizia pia tutaomba neema ya Mungu ifanye kazi katika maisha yetu, ndiposa hata kama tunaweza kuwa na kidogo kiweze kutosha. Ungesema amina. Kwa maana Mungu anaweza sababisha hata hiyo kidogo itoshe. Kuna mtu anasema niambie hiyo formula. Hiyo formula tutaitafuta kwa Mungu ambayo inasababisha ile ambayo haitoshi ikatosha. Inawezekana hata wakati wa leo tukichukua sadaka haukutoa. Na mimi sijaonyeshwa na Mungu. Mimi sijaonyeshwa ati kuna mtu hajatoa, lakini naongea kile ambacho kinaweza kuwa kimefanyika. Na si kwa sababu haukutaka kutoa. Ulitaka kabisa, lakini haukuwa na namna. Inawezekana kuna watu leo wametembea distance kubwa kwa sababu hawakuwa na nauli ya kupanda boda ama kupanda matatu. Inawezekana haujui kama utakuta kuvuli mbili kwa nyumba yako. Unaomba tu Mungu landlord akuwe na shughuli, asikumbuke mambo apate wageni ama apatwe na shughuli tu ambazo zitasababisha asitembelee nyumba yako. Ni kwa sababu kile ulikuwa nacho kidogo umegawa, umegawa, umegawa na haikutosha. Kwa hiyo haikutosha, haitoshi. Sijui kama naongea na mtu, labda najiongelesha, lakini Mungu hawezi tuma neno lake bila sababu. Tuangalie Yohana kifungu cha 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Ningetaka tu nisome yote kisha niweze kuelezea hatua kwa hatua. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu aliziona ishara alizozifanyia wagonjwa. Naye Yesu akapanda mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wamekuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu. Hapo nitapitia kiasi. Alimuuliza, alimwambia hayo ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo tenda. Kumbe Mungu huwa anajua kile atatenda, na saa ingine anaweza kutujaribu, haone tutajibu aje, haone tutafanya aje. So alimuuliza Filipo a very simple question, tutanunua wapi mikate hawa watu wakule? Na ametanguliza kwa kutuambia kwamba watu wengi walimfuata. Tuendelee na kusoma. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mtu apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yuko hapa mtoto ana mikate mitano ya sayiri. Sayiri ni bali, inakaa kama ngano lakini si ngano haswa, na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi wanaume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Na mstari wa mwisho wa 12 inasema, na waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa hii nafasi umetupa, ni kwa maana unaelewa hoja zetu zote, unaelewa udhaifu wetu, unaelewa shida zetu, unaelewa upungufu wetu, unaelewa yale tunapitia. Ninaomba neno hili likasababishe nguvu zako kutenda kazi katika maisha yetu. Tunakutukuza na kukuinua katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na sote tuseme amina. Tuongezee makofi kwa sababu ya neno la Mungu. Tuongezee kwa bidii, kwa bidii makofi ya Bwana Yesu Kristo. Amen. Asante. So, acha tuangalie kile kinaendelea hapa. Maandiko inasema Yesu Kristo alikujiwa na watu wengi katika mkusanyiko wake. Na hao watu tunaambiwa walikuja kwa maana waliona zile ishara aliwafanyia wagonjwa. So wengine possibly walikuja kuponywa, wengine walikuja kuona drama watu wakiponywa. Watu wanapenda kuangalia. Labda wengine hawako wagonjwa, wanataka kuona tu watu wakiponywa. Na pia si mbaya, kwa sababu ukiona imani yako inainuka na unasikia kumtukuza Mungu. So watu wakakuja, wazee walikuwa hapo, wamama walikuwa hapo, vijana walikuwa hapo, watoto walikuwa hapo, na walitaka kumuona Yesu akihudumia watu waliokuwa wagonjwa. Na Yesu alipoona hivyo akapanda mlimani pamoja na wanafunzi wake. Na huduma ikaendelea. Mara nyingi Yesu alikuwa anapanda mlimani wakati anahudumia watu. Ni kama inakuwa jukwaa, anahudumia wakiwa chini na yeye akiwa katika mlima. Na maandiko yanasema kwamba akiendelea na hiyo, kuna kitu kilifanyika kwamba alipenda kuwapa chakula kwa sababu alielewa wako na njaa. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu anajua tuko hata wakati tuko na njaa, hata kabla hatujamwambia anajua. Anajua Felix ako na njaa. Mimi sijasema Felix ako na njaa, natumia kama mfano. So Yesu alijua hao watu wako na njaa na akapendezwa kuwabariki na chakula, akapendezwa kufanya kitu, akapendezwa asiwaachilie tu hivyo hivyo, akapendezwa kuwatendea mema. Kwa maana maandiko inasema popote Yesu alienda alifanya nini? Kwa hiyo akasikia neema ya kutenda wema imeanza kuchemuka ndani yake. Akasikia kutenda wema, akasikia watu wakiwa na njaa, ile kitu kizuri ya kuwapatia ni chakula.
Na akauliza Filipo, kwa maana hiyo sehemu ilikuwa karibu na kwa kina Philip, Bethsaida. Akauliza Philip ambaye alikuwa ni mwanafunzi mmoja wa Yesu. Akamuuliza Philip, tunaweza pata wapi mikate tununulia watu wa kule? Filipo alishindwa, sasa hii ni mambo gani? Hawa watu wote hatuwezi walisha, hata hakuwezi patikana pesa ya kulisha hawa watu wote, na hata kama pesa ingekuwa ni bekari gani inaweza tengeneza mikate hawa watu wa kule wote. So Filipo katika mtazamo wake wa mwanadamu, sababu Philip ni kama wewe na mimi, yeye alipiga hiyo mahesabu, aha, hiyo umati yote, kwa sababu wazee peke yao ni 5,000, wamama hawajahesabiwa hapo, watoto hawajahesabiwa hapo, na wamama ndio wanakuwa wengi, hata hapa ndio wengi. Hatuhitaji ufunuo mkubwa. So unajua wazee wakiwa 5,000, wamama wako labda 10,000 ama 7,000. So Filipo amepiga hiyo mahesabu kama mwanadamu. Sijui kama umewahi kutembelewa na watu na ulikuwa umepika kachakula kadogo na kameisha. Kaunga kameisha. Hawezi kurudisha sufuria kwa moto. Na watu ndio wao wamejaa kwa nyumba na ndio umetoa kaugali yako. Wamama, umewahi patwa na majaribu kama hiyo? Sasa Filipo anapiga hizo mahesabu. Anasema dinari 200. Labda hiyo ndio alifikiria kwa akaunti yetu, labda tunaweza kuwa na dinari 200.